Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu, yani sehemu ya pili ya heshima, kanuni nzuri ya Kiislamu. Katika sehemu ya pili, katika sehemu iliyopita tulizungumzia aina ya kwanza ya heshima katika Uislamu, na tukasema heshima, sehemu ya kwanza ilikuwa ni heshima kwa Allah subhanahu wa ta'ala na heshima kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mitume wote wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hii sehemu ya pili tutaendelea na sehemu na aina ya tatu ya heshima na hadi mwisho. Kwa hivyo dada zangu katika imani, aina ya tatu ya heshima ni heshima kwa dini. Dada zangu katika imani, kuheshimu dini kunaweza kuwakilishwa katika kuijua dini vizuri sana. Ulimwengu wa Kiislamu unakabiliwa, dada zangu katika imani, na tatizo la ujinga katika swala nzima la mafundisho na kanuni za Kiislamu. Kwa hakika baadhi ya matukio watu hawa yani wako tayari kutetea, yani watu hawa ambao kwamba wanakabiliwa na matatizo hii katika kuijua dini vizuri au matatizo ya kupuuza dini, watu hawa wako tayari kutetea au hata kuhalalisha kanuni za kijamii au kanuni juu ya kanuni za Kiislamu. Swali langu ni kwao, kwa nini yani tutangulize kanuni za kijamii kuliko mafundisho za Kiislamu, kama vile yani kuheshimu watu? Kwanza tunatakiwa tuheshimu Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuwaheshimu watu. Na kama taifa la Kiislamu, kwa nini tunakumbwa na magonjwa mengi kama vile ubaguzi, unafiki, dhulma, ufitinishi, ukabila juu ya ndugu zetu wenyewe tu wa Kiislamu, sisi wenyewe kwa wenyewe kama Waislamu? Hii dada zangu katika iman inahitaji mtazamo wa kina na uwajibikaji, kwa sababu magonjwa haya ni kinyume na kanuni za Kiislamu. Kwa hivyo inatubidi sote kama Waislamu tujibidishe kuijua dini yetu vyema, tujibidishe kusoma, tujibidishe kutafuta ilmu nafi, ilmu yenye manufaa, ili tupate kukumbushana kila wakati na tupate yani kuheshimiana kila wakati. Dada zangu katika imani, aina ya nne ya heshima ni kujiheshimu mtu binafsi. Dada zangu katika imani, aina hii pia ya heshima ni muhimu kwa sababu Waislamu wanatakiwa kujiheshimu, hivyo kuepuka yani kutumiwa vibaya. Heshima hii inakuja kwa kujiheshimu, kwa kujijua, yani wewe ni nani na haki yako uijue, na wajibu wako kwa wengine kadhalika uijue ni wajibu wa aina gani. Ama heshima yani ya aina ya tano ni heshima kwa wengine. Aina hii ya heshima, dada zangu katika imani, inakuja kwa aina nyingi. Kwanza kabisa, yani heshima kwa asiyekuwa Muislamu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat Al-Isra aya ya 70, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na hakika tumewatukuza wanadamu na tumewapa vya kupanda ardhini na baharini na tumewaruzuku vitu vizuri vizuri na tumewatukuza kuliko wengi katika wale tuliowaumba kwa utukufu ulio mkubwa kabisa. Dada zangu katika imani, aya hii inaeleza kwa uwazi umuhimu wa kuwaheshimu wanadamu, ikionyesha kwamba heshima ni haki ya asili ya kuzaliwa ya nani? Ya mwanadamu, bila ya kujali anatoka katika jamii gani, ni Muislamu au si Muislamu. Na kwa wasio Waislamu, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mashuhuri sana, hadithi yake na ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na pamoja na Myahudi aliyekuwa akiweka taka mlangoni mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kila mara, huku Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoa yale uchafu, yale taka kwa unyenyekevu na ikhlas. Na ile siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alikosa taka mlangoni mwake, alihisi kuna jambo baya limetokea kwa jirani wake Myahudi, na pale alipokwenda kumtembelea alimpata ni mgonjwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamhurumia na kumhudumia na kumheshimu kwa wema, na katika hali ile ikapelekea Myahudi yule kufanya nini? Kusilimu. Dada zangu katika imani, ingawa hadithi hii inafahamika vyema na Waislamu, kuna baadhi ya Waislamu hawaifanyii kazi. Mfano mmoja tu dada zangu katika imani, yani kuna baadhi ya Waislamu hawaifanyii kazi hadithi hii ya Myahudi. Yani kadhalika mfano mwingine ni unaonyesha yani kutoheshimiwa kwa baadhi ya Waislamu kwa wasiokuwa yani Waislamu ni jinsi yani wajakazi wa nyumbani wanavyotendewa. Yani utapata kuna baadhi ya Waislamu wana wajakazi wasiokuwa Waislamu, na utapata katika watendea yani hawatendei wale wajakazi wema. Yani kuna wafanyakazi wengi wa nyumbani wasiotendewa wema na Waislamu, wanatendewa vibaya na familia za Kiislamu, kama vile kutowalipa mishahara zao, kuwatusi, kuwadhulumu, kuwadhalilisha yani kimwili na kuchukuliwa kama takataka, sio kama yani binadamu, wale wajakazi maids. Na kwa upande mwingine kuna baadhi ya familia zinazowaheshimu sana wajakazi maids wao wasio Waislamu, na kutokana na kutendewa heshima tu wale wajakazi yani matokeo yake inakuwa ni wale wajakazi wanasilimu na kuwa Waislamu. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya heshima tu, dada zangu katika imani. Na kadhalika kuna heshima kwa watu wa Kiislamu, yani aina ya pili ya heshima yani kwa watu ni heshima kwa watu wa Kiislamu. Aina ya kwanza tumesema ni heshima kwa watu yani wa Kiislamu kwa wasiokuwa Waislamu, na aina ya pili ni heshima kwa Waislamu wenyewe kwa wenyewe. Inasikitisha kushuhudia unafiki katika kuonyesha heshima kwa ndugu zetu katika dini. Kuna baadhi ya ndugu zetu wa Kiislamu wanatoka nchi maskini au familia ya maskini au ni wanyonge au ni yatima au ni yani wasafiri wapita njia, wana yani na lengo lao la kutoka ni kutafuta maisha bora, lakini wanatendewa ubaya na baadhi ya Waislamu kwa sababu ya umaskini wao, udhalilifu wao, kwa sababu ya hali yao na udhaifu wao, hivyo hawastahili heshima yoyote, wanafanyiwa dhulma kama ile. Tofauti dada zangu katika imani, kadhalika tofauti za kimadhehebu au kimisimamo katika dini kadhalika husababisha kutoheshimiana baina ya Waislamu wenyewe kwa wenyewe, na kila mmoja huchukulia ya kuwa yuko katika msimamo au msimamo wake ndio msimamo ulio sawa, ulio wa haki kuliko msimamo mwingine. Na hili dada zangu katika iman linapelekea kudharauliana, kuchukiana, kutengana na hata kubaguana. Dada zangu katika imani, kutoheshimiana imekuwa jambo la kawaida katika maisha yetu, na kutoheshimu Kuna dhuru uhusiano wa kifamilia na husababisha migongano na migawanyiko. Vurugu nyingi, dada zangu katika imani, zinaweza kuchochewa na nini? Na matokeo ya kukosa nini? Heshima tu. Kwa hivyo dada zangu katika imani, nahusia na kuhusia nafsi yangu mambo yafuatayo zinazoweza yani kusaidia katika kuunda mazingira mazuri pahala popote na kuimarisha nini? Heshima. Kwanza kabisa, nasaha yangu ya kwanza kwa nafsi yangu mimi na kuwahusia nyinyi ndugu zangu Waislamu ni kuchukulia kwamba kila mtu, tuchukulie kwamba kila mtu ana akili juu ya jambo fulani. Asojua hii alhamdulillah anajua hii, na asojua hii alhamdulillah huenda anajua hili. Jambo la pili ni yani tuwe yani wasikilizaji wema, tuwe wasikilizaji wema. Na jambo la tatu ni kutafuta fursa, yani tutafute fursa za kuungana na kuwaunga mkono wengine. Tutafute fursa za kuungana na kuwaunga mkono wengine. Na jambo la nne, eleza kwa nini yani hatukubaliani tunapofanya hivyo. Kwa nini hatukubaliani? Eleza, toa maoni yako, huenda yakawa yana kheri ambayo kwamba itasababisha ile heshima kusimama baina ya ndugu Waislamu hata na wasokwa Waislamu. Nasaha ya tano, tukubali kubadilika kwa khiari yetu sisi wenyewe. Tukubali nini? Kubadilika kwa khiari yetu sisi wenyewe. Nasaha ya sita, tusisite kamwe kusema samahani tunapofanya nini? Tunapokosea. Tusisite kusema samahani tunapokosea. Na nasaha ya saba, washirikishe wengine intentionally, yani kimaksudi, kwa njia zinazowajengea heshima. Na nasaha ya nane ni kuwa na heshima wakati unapotoa maoni, yani tuwe na heshima pale tunapotoa nini? Maoni. Na nasaha ya tisa ni tabasamu. Na mwisho kabisa, dada zangu katika imani, yatupasa kutambua ya kuwa heshima ni thamani au fadhila inayohitaji kutiliwa mkazo katika maisha yetu, ili mahusiano mazuri na yenye afya na watu ambao wanapenda na kujua yanaweza kuthamini na kukaa imara. Tusiruhusu matendo ya wengine yapunguze tabia zetu nzuri, kwa sababu tuna yani jiwakilisha sisi wenyewe, si wengine. Shukran jazila wa barakallahu fikum.